Tuendelee na kurasa kwa hili. Kaimu Mkurugenzi Mkuu Mamlaka ya Chakula na Dawa TFDA Bwana Adam Fimbo amesema katika kipindi cha miaka 3 wameweza kufanya udhibiti wa ubora na usalama wa bidhaa za ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na kutambulika kimataifa kwa kuzingatia viwango vya kimataifa vya ISO 9001 2015. Bwana Fimbo ameyasema hayo wakati akitoa ripoti ya miaka 3 ya mamlaka hiyo kwenye ziara ya maafisa mawasiliano na habari wa Wizara ya Afya na taasisi zake, na kuongeza kuwa hiyo ni kutokana na mafanikio ya miaka 3 ya utekelezaji wa kazi chini ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kufikia na kuvuka malengo yaliyojiwekea katika udhibiti ubora, usalama na ufanisi wa chakula, dawa, vipodozi, vifaa tiba na vitendanishi ili kulinda afya ya jamii nchini.
Na hii imepelekea nchi nyingi sana kuweza kufika hapa kuweza kujifunza tumefanya fanyaje ili kuweza kufikia hatua kama hiyo kubwa. Na hii imetuletea sifa kubwa kwa kweli, na jina limekuwa kubwa sasa hivi kuweza kutambulika kimataifa kama taasisi mojawapo yenye mifumo mahiri ya udhibiti wa dawa duniani. Tumeweza tukipima kila indicator ambayo tumeiweka, tunaona kwamba tumefikia hatua nzuri na kubwa kwenye udhibiti, na nadhani ni mchango mkubwa pia kwa serikali yetu.
Ni lazima tuhakikishe tunapochunguza tuone hizo kemikali ziingie kwamba ziwe ndani ya kiwango kinachokubalika. Kikizidi mgonjwa atapata shida, si ndio? Sio kupata shida ya kawaida kwamba labda eti kichwa kitakuwa kinamuuma, inaweza kapelekea hata mgonjwa akafa. Kwa sababu zingine ni sumu ambazo zinaweza kapelekea mgonjwa akapoteza maisha. Kwa hiyo ni swala la msingi sana. Sasa kwa kutumia uwekezaji huu niliouelezea, unaweza kaona kwamba kuna kemikali nyingi sana hapa zinaonekana. Ukizihesabu ziko nyingi. Hapa ziko 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, karibu 14, 15. Sawa? Lakini tungekuwa tunatumia vifaa rahisi kama hiyo nilikuwa naielezea pale, usingeweza kufanya uchunguzi kama huu. Maabara yetu katika level hiyo, kwamba sisi maabara yetu inafanana na hizo maabara za nchi hizo. Nafikiri mnaelewa hiyo. Yaani kama ni vigeregere, kina mama wangekuwa wanapiga vigeregere hapa.